Sasa wewe Soprano, Wameru wanahangaishwa na magaidi, alafu unazunguka hapa na ndege na pesa na magunia, ati unasema ati wewe ni fire.
Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano.
Hii Soprano ni bure si bure? Na mimi ndio Ruto alinifukuza. Mimi singekubali Wameru wauawe.
Yeah, welcome back again to DNTV. My people, as you approach 2027 general election, politics in Kenya is getting more and more interesting, my people. Now, Kenyans, before even we continue, we must agree that you cannot compare the politics of Rigathi Gachagua, my people, that is the party leader of DCP party, my people, na politics za Kithure Kindiki, my people. Kwa sababu gani nasema hivi? Kama mnaweza kumbuka vizuri, pale Mbeere North by election, my people, Rigathi Gachagua alikuwa anaenda ati anaamka asubuhi anaenda kuongea na watu kwa ground, my people, na yeye Kithure Kindiki after ameona hivyo usiku akakuja na ndege, my people, na pesa, akaanza kutumia the tactics of Rigathi Gachagua, my people. Nilikuwa nadhani ni professor, lakini anatumia tactics za Rigathi Gachagua. You cannot compare the politics of Kithure Kindiki and Rigathi Gachagua, my people. Now Kenyans, today Rigathi Gachagua alikuwa pale Meru County, my people, na akaweza kuroast Kithure Kindiki vizuri. Why? Ameweza kusema that ile wakati yeye alikuwa kwa kiti, my people, aliweza kuita Kithure Kindiki, alikuwa CS, sijui ni CS, alikuwa CS wa security. CS wa security, my people, akaweza kuita Kithure Kindiki akamuuliza, mbona Kithure Kindiki you cannot deploy the police officers in order waweze kuprotect the Meru people, my people? Kwa sababu gani? Pale Meru unapata the bandits wanakuja wanaiba mifuko, my people. Kwa sasa hii ni kubaya sana, my people, na that's why Rigathi Gachagua alikuwa pale hivyo Meru in order at least tuweze kuona kama Kithure Kindiki ataweza kufanya kazi, my people. Now Kenyans, kama unakumbuka vizuri, Moses Kuria, na wenye hawajui, my people, acha niwakumbushe, Moses Kuria akuwa na interview pale, anapenda ana miss ile wakati Rigathi Gachagua alikuwa the deputy president of Republic of Kenya, my people. Kwa sababu gani? Rigathi Gachagua hakuwa anaitikia kila kitu, my people. Now Rigathi Gachagua today ameweza kureveal that aliambia Kithure Kindiki waweze kuchangamkia, my people, lakini kazi yake ni kusaidia tu, anasaidia Ruto kuchapana na bandits na huko kwao, my people, lakini anasahau na kwenu, my people. And that's why, my people, Wakenya wanasemanga Rigathi Gachagua he is tribal. Kwa sababu gani? Anatakanga sana ku protect watu wa kwao, my people. Kwa hapa hivi hiyo speech ameweza kusema ati yo Kindiki alikuwa anasaidia watu wa William Samoei Ruto, lakini yeye anaacha kwao, vitu kama hizo. Nao watu pale Nyanza region wanaanza kusema ati yo Rigathi Gachagua he is a tribal. And he is not a tribal, my people, ana protect watu wao, my people. Now Kenyans, before we continue, subscribe, hit the notification button, my people, like this video, yeah, and also leave opinion in the comment section below. Acha tuangalie hiyo video ya Rigathi Gachagua, my people, ili msiweze kusema ati yo ni story zangu, my people, au sio? Yeah, let's check this video of Rigathi Gachagua.
Wacha niongee maneno iko kule Meru. Mimi nikiwa naibu wa rais, huyu Soprano alikuwa waziri wa interior na Japhet Koome alikuwa IG. Nikamuita Soprano, nikamuuliza Soprano, mimi naona kila wiki uko West Pokot, uko Marakwet, uko Baringo, unapigana na wezi wa mifugo wale wanaua watu ya Kasongo. Hiyo ni sawa, lakini wewe watu ya Meru pale Igembe North wanauawa kila siku, ng'ombe zao zinaibiwa. Akaniambia mimi,
Wacha kwanza nisaidie rais, ndio mkubwa yangu.
Ni bure si bure? Unasikia vile Soprano ananiambia ati asaidie rais kwa sasa. Nikamuuliza, wewe Soprano, wewe ni mtoto wetu hapa mlimani, wewe saidia Kasongo kwao, lakini pia weka askari wasaidie wa Meru. Mpaka wa leo Soprano anashida Meru kila siku, Wameru wanauawa every night, mpaka jana usiku ng'ombe zao zinaibiwa. Hii Soprano ni bure ama si bure? Ni bure si bure? Sasa wewe Soprano, Wameru wanahangaishwa na magaidi, alafu unazunguka hapa na ndege na pesa na magunia, ati unasema ati wewe ni fire.
Ni fire si fire. Ni noma si noma.
Soprano si soprano.
Hii Soprano ni bure si bure? Na mimi ndio Ruto alinifukuza. Mimi singekubali Wameru wauawe nikiwa naibu wa rais.